Kwa jina mimi naitwa Waziri Gao au Ahmed Waziri Gao, ni mtu wa kutoka Tanga, sehemu moja inaitwa Mashindei, kijiji wilaya Korogwe. Ni mfanyabiashara katika shughuli za madini katika nchi hii. Kumbukumbu yangu kama alivyosema Ali Hassan Mwinyi kwamba maisha ni hadithi. Wewe unaweza ukakubali kwamba mimi na Jakaya siku moja akiwa naibu waziri wa madini tulikula naye chakula porini huko sehemu moja inaitwa Mgusu. Kwa hiyo maisha ni hadithi. Lakini leo hii watu wanamuona Jakaya wanaanza kuzungumza, ameteseka, amesumbuka. Miaka 85 hiyo naibu waziri wa madini yuko maporini tunakula naye kwenye meza za kawaida. Watu hawajui, lakini hivyo ndio vitu vya mfano kukwambia. Lakini pia ni mchimbaji ambaye ni wa muda mrefu, nikizungumzia toka 85 mpaka sasa. Alikuwepo tajiri wa kuwekeza kwenye madini, tajiri wa 14 duniani, Ibrahim Kamele alikuja kuwekeza nchi hii na kampuni ya DTT. Ndio maana mnaona watu wanachimba madini sasa hivi. Madini yalikuwa yachimbwe enzi zile za Nyerere. Kwa hiyo ni mfanyabiashara wa madini, nimetoka kwa muda mrefu, nimetoka mbali. Na mpaka sasa tupo na vijana wetu ambao wameendelea, wasomi kama wakina Mavunde sasa wanachukua, wanatuendeleza endeleza vitu kama hivyo. Ninapenda kusema kwamba timu yangu ya Bigman, sikukosea kuiita Bigman. Ningependa kujiproud mwenyewe kujiita Mr. Bigman kutokana na mambo mengi niliyofanya nchi hii. Na sio lazima kila mtu ajulikane kwamba amefanya mambo gani katika nchi hii. Lakini kuna mambo mengi nimefanya. Wanaoniona katika TV, wanaoniona barabarani wanajua kwamba huyu mzee amefanya kitu gani na kitu gani. Nimezalisha matajiri wengi katika nchi hii. Nazungumza hivyo kwa sababu mwaka 97, tuchukulie mwaka 97 pale Dar es Salaam Young African ilikuwa hamna Gulamali wala nani wala nani. Ilikuwa mimi Mr. Bigman naiendesha Yanga ile japo kwa muda mfupi, lakini mimi wakicheza wakina Pichu Kongo kipindi hicho, mimi ndio nilikuwa natoa msaada kama mwekezaji mkubwa. Lakini si hilo hiyo tu, Mwanza kule Toto Africa nimeiongoza vizuri. Ubaya yake mimi, ubaya mkubwa kabisa niliokuwa nao huwa nilipotea nikasema rangi ya kijani ni rangi ya Mwenyezi Mungu, anaipenda Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nilipotea kwamba rangi ya kijani anaipenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi kwenye kijani na njano basi naona kwamba hapa kijani na njano hapa Mwenyezi Mungu anapapenda, maana dunia nzima ni rangi ya kijani na njano. Hizi rangi za nyekundu nyekundu sikuamini kama Mwenyezi Mungu anazishabikia. Ndio maana mimi napenda sana timu zinazovaa rangi ya kijani. Ndio sio Yanga, hata Mamelodi. Maana nikiwa Tanzania watu wanasema wanapenda Yanga, hata Mamelodi wanavaa kijani na njano. Hata hiyo Big Man inavaa kijani na njano. Nimependa kwa sababu tu ya kujua Mwenyezi Mungu anapenda rangi ya kijani na njano. Hilo tu, wanielewe watu, wasinielewe vibaya. Kwa hiyo fika Mwanza nikakuta Toto iko rangi ya kijani na njano, nikaamua kwenda kwenye kijani na njano.